Viongozi wa Yanga Engineer Hersi pamoja na mwekezaji wa Yanga GSM Khalid. Anakwambia kwamba wanachafuliwa na kijana ametumwa. Kuna watu ambao wako nyuma kwa ajili ya kumsukuma achafue viongozi hao wa Yanga. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya hiki ambacho kimetrendi leo kuhusiana na Feisal Salum.
Kama kuchafua yeye mwenyewe anachoongea, yeye kachafua watu mara ngapi? Hawaita mpaka watu vya unabe, hawaita watu sijui bosi nini. Yeye alikuwa haoni kwamba ni maneno ya kudhi yake na kumchafua mtu. Brand yake. Unajua kabisa kama kipindi hicho alikuwa akimsema Mo na alikuwa ni mwekezaji mkubwa sana. Unajua kama mtu unamchafua brand yake. Lakini mtu si akapotezea atakafanya mambo yake. Babra anamsema kutu. Lakini ukisema kwamba Feisal katumwa na mtu, hajatumwa na mtu, katumwa na nani? Na yeye mwenyewe ukisema kama kuchafua angechafua kipindi hicho cha nyuma, mko naye angemchafua kipindi hicho. Si alimfuata mpaka yeye mwenyewe akamwomba msamaha au akasemeana. Lakini kama mtu kumchafua sasa asingemsamehe akawa bado anarukuruku naye. Lakini wao watu wanasema kwamba anamchafua, hawezi kumchafua mtu pasi na mtu kufanyaje? Kuwa na kwamba ana bifu naye. Yeye alichokuongea tu ni ukweli kwamba kitu hichi na hichi na kadhihirisha. Lakini angekaa kimya ikawa ile bifu laendelea hivi hivi. Lakini kama watu wao ndo wanatuma watu kuwachafua mtu, wao ndo wanatuma watu kuwachafua mtu. Leo hii watu mwafanisha na andazi, leo hii watu wanakula ugali na sukari mwa wazi yake na kuwasema kama sio wao ndo wanatuma watu kuwachafua watu. Kwa hiyo watu wakae tu wasiongee.
Manara kapania kufichua mengi zaidi juu ya sakata hili.
Hapa mnia achukie kwa sababu yeye alisema kwamba huyu mtu tumletee sijui medali mwembe kiembe samaki sijui wapi Forodhani. Huyo huyo mtu baadaye asema bana huyu na anahujumu kwenye mechi zetu, atumletee medali hata tukipata. Mungu atawaonyesha medali wakipata, kama atapata hata silver wapi, wabaki nazo tu. Sio kama ukipata medali ndio kwamba ufi, utakufa tu. Lakini tu usimdhaki mtu. Ushanifahamu? Na yeye asiongee vitu vya nini, kwa sababu yeye hivyo vitu anavyoongea na yeye kwamba anaongea vitu ambavyo havina maana wala mantiki yoyote yeye anazovisema kwamba sijui masuala ya medali, sijui masuala ya nini, sijui Feisal hivi na hivi. Yeye ndo aja pale katika timu ndo mtu alikuwa anambusu viatu. Mbona hakumsaidia katika kipindi kile sakata lake na anapata shida ya maneno? Mbona hakumsaidia leo hii unakuja kumsema?
Mimi kuhusu mwanasheria wa Feitoto, kwa sababu inaelezwa kwamba leo ilikuwa ni interview ya Feisal, lakini mwanasheria naye ameonekana, naye ameongea. Mwanasheria naye anahusikaje hadi kwenye interview hizi za Feitoto?
Anahusika kwa sababu si mnataka muudhirishie vitu vya dhahiri kwamba muelekee. Sababu asingekuwa mwanasheria pale ingeonekana uongo. Lakini kaja mwanasheria kubainisha kuna vitu vingine ambavyo vya vifungu. Kwa sababu kama kuna maswala yamekuja, ni vipi alisaini, ni vipi mkataba unafanyaje? Waonaje kwamba yale maswala alivyoyajibu yale yule mama amedhihirisha na amefanya uelewa, watu wameelewa kwamba huu mkataba unapaswa ujibu hivi, ujibu hivi. Lakini kwa wewe mwenyewe hajui mambo Feisal, hajui mambo ya mwana ya kisheria. Ndio maana maswala ya kisheria alivyokuja mama akawepo na akajibu vile kisheria inavyotakiwa. Na watu wakaelewa kwamba ni vipi. Ndio maana that's why mkataba unavunjwa au unakuaje? Ndio unakuwa hivi, ni swala hili linatakiwa lifanywe hivi, lifanywe hivi, na kaadhirisha na kaeleza, watu wakaelewa.
Inaonyesha wanasheria ndio wanaendesha akili ya Feisal na sio Feisal kujiendesha.
Mtu yoyote hata kama nani, hata huyu wanaoongea hao wanaongea maneno yao, wana mawakili wao. Kwa hiyo wakili lazima kila kitu wafanyaje, akusimamie, sio kama kuendesha. Anasimamia kwa kile kitu ambacho kinachotakiwa wakili afanye kitu, na yeye anasimamia pale kwenye jambo lake. Sio kama tu anaendeshwa au labda afanyaje, aendeshwi na mtu. Na yule wale mawakili wanaendesha kesi yake au vitu vyake ambavyo vina muhusu yeye personal. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndio hivyo. Watu waelewe hivyo.
Alimzungumzia kidogo msemaji wa Yanga Ally Kamwe na kuambia kwamba alizawadiwa simu tu ya macho matatu na rais wa Yanga. Simu ile ikamfanya amtukanie hadi mama yake. Yaani kisa simu tu aliyopewa amefanya awe chawa wa rais mpaka amtukanie mama yake. Yaani amuite amfanishe mama yake na andazi. Mama yenu.
Mimi kuna kitu nilipata kusema na niliwaambia hata nyuma kwamba yule mtu kipindi cha nyuma nilikuwa ninamuelewa sana kipindi akiwa ana nini, anautangaza pale Azam, lakini baadaye nikaja nikamuona ameshaingia kwenye uchawa. Uchawa unakujaje? Wewe una wazazi. Leo hii pia wamedhirika na wananchi wamejua, wewe unakuja kumtukana Juma Mgunda. Juma Mgunda unamfahamu? Juma Mgunda amekufanya nini? Kwenye kampeni zako anaingiaje? Au kuna kitu gani alikufanya? Leo hii unakuja kumtaja Juma Mgunda na yeye yuko Simba, hahusiani na mambo yenu kwa kampeni.
Unakuja kumtaja mama wa mtu, mzazi wa mtu, pepo ya mtu. Sio, ushanifahamu? Mungu kampa daraja hizo tatu, mama kampa daraja hizo. Wewe unakuja kumfananisha na andazi. Ni sawa sawa mama yako bana, unapomfananisha mama wa mtu na andazi ni sawa sawa na mama yako nyumbani mumuita andazi. Yaani ni sawa mama yake naye pia kamuita nini? Andazi. Si mama wa mtu ni mama, yani mama mtu ujue mama mwenzako ni mama yako ule. Unapomheshimu yule na yeye anafanyaje? Heshima inakuja, baraka zinakuja. Anapokuombea dua zile baraka zinakuja. Wewe iweje unamuita andazi alafu leo mnataka mtu arudi? Ndio maana mtu anaonekana kama akili zake sizo. Wewe ni professional, ni journalism, afisa habari. Unaenda kuongea vitu kama ambao wanaongea kina nani wale watu wa vigelegele, sio wale washabiki wao. Ndio hapasa walikuwa waongee vitu kama vile ambao hawana uweledi wa nini. Lakini wewe hivi unampata, ushawahi kuja kumpata siku nani Ahmed Ally akaongea mambo ya ajabu. Mbona Dijan aliondoka pale Simba? Ushanifahamu? Dijan aliondoka Simba, kulikuwa kuna maneno ameongelea kwa mali. Ulimsikia Ahmed Ally akaongea maneno ya ajabu kama yale? Dijan aliongea tu vitu bwana, tutafuatilia vitu vya kimkataba na sheria, tutajua kama ni malipo ni nini, haki stahiki zifanyaje ziendelee. Simple and clear. Wewe unakuja kusema andazi na Mama Fei ushauri yake wapi ni bora? Alafu wasema ala mshauri kula ugali na sukari. Kweli hivi akili inakuja? Unamdhia mama mtu. Hizo ni dharau. Yaani hizo leta yeye ni dharau. Leo hii kaja kuna Mgunda kamletea dharau, na alichomjibu tu mzee watu kamjibu kihekima tu. Yeye mwenyewe nafsi kaje kamsuta. Unakuja nini kwenye mitandao? Mfuate mwenyewe mtu umfanyaje, umwombe msamaha. Unakuja kumfuata kwenye mitandao. Ndio hizo dharau zisizokubalika. Leo hii kesho hii ukifungiwa mtu unaonekana nini? Una nini unaonewa, wakati wewe unaleta madharau mbele ya nini? Ya nini? Ya kadamnasi.
Endelezo wa mechi ngumu zinapokaribia za Yanga. Feisal anaibua jambo lake mradi kuwatoa mchezoni, kuwatoa kwenye ile hali ya mchezo.
Ngoja niwaulize, hilo sakata lilivyoanza mara kwanza mpaka Feisal akakata kuja kucheza huko, kulikuwa na mechi ngumu gani? Kipindi cha nyuma hicho group stage, hata kwenye kuanza pia kuja kucheza group stage bado. Na alikuwa watu wako mapumziko pale. Kulikuwa kuna mechi ngumu gani? Au hiyo ya Mapinduzi ndio kuna mechi ngumu? Mtu alianza kusema ile sakata lake kabla hata hiyo nini, au hizo mechi zao ngumu hazijaanza, na akasema kwamba mimi naye nadai haki yangu. Kwa hiyo hiyo sijaona kama pointi kwa kufanya yeye kwamba eti mechi ngumu ndo anaanzisha sakata lake. Sikubaliani na hicho kitu.
Neno lako la mwisho ni lipi hasa brother, tumalize hapa. Unaona mwisho wa sakata hili ni wapi hasa? Mwisho wa ishu hii ya Feitoto ni ipi hasa na hatima yake ni ipi hasa kwenye soka?
Wananchi tu wamchangie, namba zake ameziweka ili apate pesa kule, haki jiende kufanyaje kuonekana kwamba ana haki kweli au ana haki, ije kuonekana wapi kasi. Kwa hiyo wao waache waongee, fanyaje yeye. Kitu cha mwisho ni kwamba wananchi mchangieni ili apate kufanyaje kwenda zake kasi, akamalizane tu kesi yake. Hilo ndo hatima tu ya kumsaidia yule mtu.
Bwana, hizo ni story nimetoka kupiga na kaka wa Feitoto. Ametoka kuongea vingi ambavyo vimekuwa vikiwapa maswali mengi sana watu, labda kama kuna kitu kwa hujakiambulia kwenye interview ambayo Feisal ameifanya leo, nadhani kuna kitu umeondoka nacho hapa. Baki na sisi utapata vingi zaidi. Asante. Dakika.